Na ufalme wa mbinguni ni kwa wale wenye kuridhika na maisha, si kwa wenye kuumia roho.
And the kingdom of heaven is to those who are contented, not to those who are hurting their souls.
Wenye kuridhika.
One who is contented.
Simtende Mungu dhambi.
Don't commit sin against God.
Kinasema wengi hufarakana na imani kwa kutoridhika, watafarakana na imani, maana tamaa zao ni fedha na mashamba.
The Bible says many have differed from faith for not being contented. They'll differ with faith because they are lusting for money and pieces of land.
Ni sawa, vyote ni vyetu, ni ahadi ya Mungu tuwe nayo, lakini una mahali pa kukaa, unaridhika,
It's okay. All belong to us. It's a promise of God for us to honor that. But if you have an area to stay, you be contented.
ndio yale makubwa mwingine Mungu atakupa.
That's when God will give you the greater things.
Akupe Mungu kwa njia ya haki,
Let God give in a peaceful, righteous way.
usidhulumu mtu, maana dhuluma itakufanya usiingie mbinguni.
Don't oppress anybody. Because oppression will make you not to get to the kingdom.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoridhika
Not being contented
kuna kufanya uchome maumivu ya moyo,
will make you hurt your soul very deep.
kutakuingiza roho ya chuki na wivu.
It will get you to envy and hatred.
Utaona huridhiki na kufanikiwa kwa mwingine,
You won't be contented when one else succeeds.
uchungu, wivu.
Bitterness and envy.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ujisahau, usijue uko dhambini.
Till you forget yourself, not knowing you stay in sin.
Na Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible says, we come from death and get to life because we love brethren.
Lakini ukijaa tamaa ya fedha na za duniani hapa, kwa kukosa roho ya kuridhika, utachomwa maumivu mengi.
But once you are lustful of money and of this world, for not being contented in your heart, you'll hurt your soul deep and sharp.
Hutafurahia fanaka za mwingine.
You won't be happy when other people succeed.
Utaona mwingine amefanikiwa, unasikia uchungu.
When you see one succeeding, you are bitter.
Na ndivyo Mungu hatafanya njia ya wewe kufikia hayo mema.
And that way God won't make a way for you to attain all that.
Utamtenda Mungu dhambi, maana Mungu alisema furahi pamoja nao wanaofurahi na lia pamoja nao wanaolia.
You'll commit sin against God because God said, rejoice together with those who rejoice and weep together with those who weep.
Utaona unaingiwa na shetani.
The devil will get unto you then.
Mwingine akiharibikiwa na biashara yake, au amenyang'anywa shamba lake, au amedhulumika, utaona ndio unasikia ndio.
When one is distracted, maybe his farm taken away, maybe he's oppressed somewhere, you'll be feeling it's okay for him.
Wasikia hata utaona unamsalimia Bwana asifiwe ndugu, pole sana, pole sana, lakini kule moyoni wacheka, Amekuwa kama mimi.
In fact, you're greeting him, praise him, praise God. Sorry, sorry, sorry. But in your heart, you're laughing and merrying. He is like me now.
Hutainuka.
You will never be uplifted.
Waumia roho na kufarakana imani, kwa sababu
You are hurting and differing from faith because
fedheha zako na fadhaa zako humtumaini yeye aliye juu.
you are dismayed and your dismays, you don't trust in him in heaven.